Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ambapo leo ni Jumatatu baada ya tokeo la Bwana. Dhamira kuu, dhambi ni kikwazo katika safari yetu ya kuurithi ufalme wa mbinguni. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 4 aya ya 12 hadi ya 17 na aya ya 23 hadi 25. Siku ile Yesu aliposikia ya kwamba Yohane amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya, akatoka Nazareti, akaja akaa Kapernaumu, mji ulio pwani, mipakani mwa Zabuloni na Naftali, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari ya ng'ambo ya Yordani, Galilaya ya mataifa, watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi na uvuli wa mauti, mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, Galilaya ni nchi iliyokuwa imedharauliwa kama ilivyokuwa Zabuloni na Naftali, kama ilivyonenwa na nabii Isaya. Hivyo Bwana wetu Yesu Kristo alitumia muda wake kuhubiri akiwa na mitume wake, ambapo wengi walikuwa wanatoka Galilaya. Huko Galilaya, watu wa kawaida waliupokea ujumbe wa Yesu kwa furaha, waliona kwamba Mungu amewapendelea. Wakati wa mahubiri ya Yesu, Galilaya ilikuwa na watu mchanganyiko mkubwa. Wengi walikuwa wapagani, Wayahudi, wafanyabiashara na maaskari. Kama ilivyo desturi ya watu wanapokuwa mchanganyiko, lugha na tabia tofauti huwa hazikosekani. Kama ilivyo mahali pengine panapokuwa na mchanganyiko huo, mambo ya dini huwa hayapewi kipaumbele sana. Ndiyo maana Kristo anawakumbusha kufanya toba, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Watu wa Yerusalemu ambao walijiona kwa kuishika sheria ya Musa kuanzia ile ya kwanza hadi ile ya mwisho, waliwachukia sana watu wa Galilaya. Waliona kama watu ambao wasiostaarabika, wasiokuwa na elimu, dini, vile vile wasioishika sheria ya Musa, na hivyo wakaona hawa kama wasinge urithi ufalme wa mbinguni. Kwa watu wa Yerusalemu, watu walijiona kuwa wenye haki na kuwa raia wa ufalme wa mbinguni. Wapendwa taifa la Mungu, sisi sote tunapaswa kupokea mwaliko huu kwa kukimbilia sakramenti ya kitubio kama tulivyosikia katika somo la Injili linalotutaka tutafakari juu ya nyakati hizi. Ufalme wa Mungu umekaribia.
Mungu wetu ni mwenye upendo na huruma, anajua hali zetu, kwani tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe na kweli haimo ndani yetu. Waraka wa kwanza wa Yohane kwa watu wote, sura ya kwanza aya ya 8 hadi ya 10. Tukiziungama dhambi zetu, Mungu ni mwaminifu, atatusamehe na kututakasa. Tusipotubu hakika tutaangamia. Kristo leo anatualika kufanya toba ili tuingie katika ufalme wa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo anataka tutoke katika utumwa wa dhambi na minyororo ya shetani, kwani dhambi ni kikwazo katika kuurithi uzima wa milele. Hivyo hatuna budi kutubu makosa yetu na kubadili mwenendo wa maisha yetu ya anasa za dunia ambazo kwazo hazitupatii uzima wa milele. Kuvua utu wa kale na kuvaa utu mpya. Mwaliko huu ni wa hiari na wa upendo. Ni jukumu langu na lako kuitikia mwaliko huu. Ni uamuzi wetu kama tunataka kuupokea mwaliko huu au la. Msamaha unapatikana kwa yeyote yule anayekimbilia sakramenti ya kitubio na kuungama dhambi zake, kwani katika kuamini Injili na kutubu dhambi zetu tunarudisha uhusiano wetu na Mungu. Tunayapata haya katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya kwanza aya ya 15. Tunapaswa kumkimbilia Kristo aliye njia, ukweli na uzima, kama tunavyosoma katika Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 14 aya ya 6. Tukitubu na kuamini Injili, tutakuwa kweli wafuasi wa Kristo na atatuponya maradhi na magonjwa yote. Basi wapendwa taifa la Mungu, tujihoji bila kujionea huruma. Je, tuko kundi lipi? La wale watakaorithi ufalme wa Mungu au watakaokosa? Tumeipokea Injili, inatusaidiaje? Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa na Frateri Amani Wami, Jimbo Katoliki la Tanga, mwaka wa 3 Teolojia, Seminari Kuu ya Kipalapala, Tabora.